West TV, tazama ilivyo.
Asalamu alaikum mtazamaji, na tumai kwamba hali zako shwari, na tumai kwamba weekend yako imekuwa nzuri. Mie bila shaka hali zangu nzuri, ni mzima buheri wa afya popote pale ulipo. Jumatatu nyingine tena Mwenyezi Mungu amejalia, ilivyo desturi, basi unionapo Jumatatu inaashiria kwamba hapa ni masuala ya siasa. Na siku hizi basi tunajaribu sana kuweza kujiepusha na siasa za mapema. Shaona siasa za mwaka 2022 zishaanza kuzungumziwa, lakini hayo kidogo tunayatia pembeni kuweza kuzungumzia masuala mengine mbalimbali kuhusiana na masuala ambayo yanakuhusu wewe pale ulipo mtazamaji. Katika sehemu hii nazungumza na wageni mbalimbali kuhusiana na masuala tofauti ya kijamii, japo kuelekea katika masuala ya siasa zaidi. Kwa hivyo tarajia mazungumzo yetu yaweze kuegemea ulingo wa siasa kwa zaidi. Mie ni Dalmus Sakali, upande wa pili mwelekezi yupo Hiran Kundadhi, Kelvin Kibet, Hiran Mogaisi yule atajiunga nasi baadaye. Leo basi nina bahati na nafasi ya aina yake kabisa kuweza kuwa naye Bwana Alex Ekirapa ambaye ni mwenyekiti wa watu wanaoishi na changamoto mbalimbali za kiulemavu hasa wasioona katika eneo hili la magharibi, wenyewe wanaita Kenya Union of the Blind. Tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali kuweza kujua KUB ndio kitu gani, kuweza kuzungumzia vile vile ugatuzi na nafasi ambazo zimetolewa kwa watu ambao wanaishi na changamoto mbalimbali za kiulemavu, na vile vile tutakuwa tunazungumzia masuala ya siasa kwa jumla, hasa siasa za kiuchaguzi, tukiwaangazia watu mbalimbali wanaoishi na changamoto za kiulemavu na hasa zaidi watu wasioona. Karibu basi tuandamane pamoja. Kama una swali, mchango wote, bila shaka hapa ni nyumbani, nitakuwa na kuruhusu wewe pale ulipo kuweza kuzungumza nami. Karibu sana Bwana Ekirapa katika studio zetu za West TV. Jisikie nyumbani.
Nashukuru sana ndugu yangu Dalmus, asante.
Naam. Labda nimekutanguliza kama mwenyekiti wa Kenya Union of the Blind katika eneo hili la magharibi. Labda nikikupatia fursa ujitangulize mwenyewe, labda kama pana maelezo ambayo labda sijayagusia na kuruhusu basi kwa faida ya mtazamaji, Bwana Ekirapa ni nani?
Bwana Alex Ochubi Ekirapa ni mwenyekiti wa wasioona katika mkoa wa Magharibi na pia ni member wa National Governing Council ya Kenya Union of the Blind katika nchi ya Kenya, na pia nafanya kazi na jamii katika kaunti ya Busia kama director wa Foundation for the Disabled, na mwisho pengine nafanya kazi na county government ya Busia kama village administrator.
Naam. Naam.
Nimeoa, nina wasichana wawili.
Naam.
Nashukuru.
Bwana Ekirapa, labda tuanzie pale pale kwa KUB. KUB ni nini, labda ni mwavuli gani, na labda majukumu ya KUB kwa ufupi ni yepi?
Ya KUB ni chama ya wasioona katika nchi ya Kenya na ina tawi mbalimbali kwa kila wilaya tuko na tawi, na pia KUB mipango zake ni za kuunganisha walemavu wasioona katika nchi ya Kenya, kuwasajili na kuwaweka pamoja na kupata their interest na kuwapangia mipango mbalimbali.
Na umezungumzia kwamba kuwaunganisha watu wenye changamoto mbalimbali wasioona. Mna idadi ya watu wasioona labda nchini ama katika maeneo mbalimbali, kwa sababu unajua lazima ujue unaongoza kina nani. Mna idadi hiyo, labda mmewasajilisha ama labda unaweza kugusia hilo?
Wenye tumewasajili ndugu yangu Dalmus ni wachache sana. Katika mkoa wa Magharibi, hebu niongee juu ya mkoa wa Magharibi.
Naam.
Katika mkoa wa Magharibi hatuzidi watu 1,000 kwa sababu hatujawafikia wote katika mashinani.
Naam.
Hatujafikia watu wetu wote, ndiposa tumeanza mikakati maalum ya kuanzisha usajili ya watu wasioona, na tunashukuru Safaricom kwa kuonyesha interest ya kutuunga mkono Tupate figures ya watu wasioona katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hatuwezi kupanga mikakati za maendeleo, hatuwezi kupanga mipango za communication, hatuwezi kufanya jambo lolote bila kuwa na adequate figures. Lakini tukiwa na nambari ya watu wetu hawa vizuri katika daftari zetu, itakuwa rahisi kuwafikia na kuwapangia mipango tofauti tofauti, hata tukienda kwa county governments ama tukienda kwa wafadhili mbalimbali, tukiwa na figures we are able to plan well.
Tugusie swala la ugatuzi. Bila shaka ugatuzi, mtazamaji, umetajwa kama miongoni mwa vitu vikubwa mno kuwahi kufanyika nchini Kenya. Mengi mazuri yamezungumzwa kuhusiana na ugatuzi, kimaendeleo, kubuni nafasi mbalimbali za ajira na kadhalika. Lakini nyie kama watu wanaoishi na changamoto mbalimbali za kiulemavu na labda wasiona, mmeweza kuhisi ugatuzi? Tuanzie pale kwa jumla kwamba mmeweza kuhisi ugatuzi, kwamba ugatuzi umetua ama bado juhudi zipo mwanzo mwanzo?
Kwa kiwango fulani, ndugu yangu Dalmus, ugatuzi tumeiguza kwa mbali, tumeiguzia kwa mbali, tunaifeel kwa mbali, na tunaomba serikali tofauti za county government ziweze kutengeza mikakati ya kutukaribia zaidi ili walemavu waweze kufeel ugatuzi umetua jinsi umeuliza. Kwa mfano gatuzi la Busia mahali niko, gatuzi la Busia imejaribu kuwaweka walemavu katika viwango vyote ambazo tuko nazo. Unakumbuka zile miaka 5 zilizopita tumekuwa na chief protocol officer alikuwa mlemavu katika kaunti ya Busia, na pia CEC alikuwa mlemavu katika tulikuwa na CEC mmoja katika gatuzi la Busia, na pia tuko na ward administrators ambao ni walemavu mpaka kwa kiwango cha village administrators. Gatuzi la Busia limejaribu kwa njia tofauti tofauti kuona watu wetu wamefanikiwa katika kaunti ya Bungoma. Nafikiri kuna ndugu yetu alikuwa anaitwa Pepela, aliteuliwa upande wa siasa. At least gatuzi imeleta mwemko fulani kwa dunia ya walemavu.
Naam. Lakini labda tuangazie mchakato mzima wa kuweza kutoa nafasi hizi. Unahisi kwamba ni mchakato wa kuvutana ndipo labda nafasi hizi zitolewe, ama unahisi kwamba pana nia njema katika serikali mbalimbali za ugatuzi? Kwa mfano, wakati wewe unatuma maombi ya kuweza kupata nafasi ya ajira labda katika serikali ya kaunti, na uko katika ulingo na wale watu wengine ambao labda hawana changamoto mbalimbali za kiulemavu, unahisi kwamba pana usawa fulani ama unahisi kwamba pana swala la unyanyapaa kwa kiwango fulani?
Kwa kiwango fulani niongee kwa ujumla katika nchi ya Kenya.
Naam.
Kwa kiwango kikubwa katika nchi yetu ya Kenya bado kuna unyanyapaa. Watu wengi wamejaribu kuapply kazi tofauti tofauti kutoka kaunti tofauti tofauti, wanatuambia hata hawajawahi kuwa shortlisted, hawajawekwa kwa ile orodha ya kwenda kufanya interviews. Hiyo inamaanisha hata wanatolewa kabla hawajakuwa shortlisted. Hiyo inamaanisha bado kuna unyanyapaa, bado kuna zile zana za kudhani mtu mlemavu hawezi akafanya kazi yake jinsi watu wengine katika taifa la Kenya wanafanya.
Naam. Naam. Na labda tuzungumzie mipango, miradi mbalimbali ya kuweza kuwafaidi watu ambao wanaishi na changamoto mbalimbali za kiulemavu. Katika serikali za kaunti tumezungumzia nafasi za ajira, lakini labda mipango, unahisi kwamba pana mipango kwamba watu wanaoishi na changamoto mbalimbali za kiulemavu waweze kunufaika na ugatuzi jinsi hiyo hiyo watu wengine ambao hawana changamoto wananufaika kwao?
Ndugu yangu Dalmus, pengine watu wengi viongozi katika kaunti zetu wengi hawajui lolote kuhusu walemavu. Pengine hapa ndio ningeomba lile tume inaitwa National Council for Persons with Disabilities iweze kutengeneza washa na viongozi wa kaunti mbalimbali, hasa zile Public Service Board ambazo zinaoji, ambayo zinatangaza na kuwa shortlist na kuwaoji wale waajiriwa au watu wakifundishwa juu ya watu walemavu.
Naam.
Nafikiri hizo ndio mipango itaanza kubadilisha mtazamo wa serikali tofauti tofauti, kuelewa walemavu wana uwezo wa kufanya kazi. Nafikiri mipangilio hazijakuwa mipangilio mzuri sana ya kueducate different government za county organs ili waweze kuelewa walemavu.
Unazungumziaje self stigmatization? Unahisi kwamba vile vile hiyo ni changamoto kwamba watu wenyewe wanaoishi na changamoto mbalimbali za kiulemavu vile vile hawajitokezi wakisikia kwamba pana nafasi za ajira zimeweza kuwekwa magazetini ama zimetangazwa, wao vile vile labda hawakumbatii swala hilo la wao vile vile kuweza kutuma maombi.
Ndugu yangu Dalmus, naweza kukubaliana na wewe kwa kiwango fulani, kwa sababu dhulma ambayo hao watu wamepitia kwa historia ama historical injustice ambayo hao walemavu wamefanyiwa imewafanya mpaka wakaanza kudevelop self stigma, kwa sababu kwa miaka nyingi wamekuwa wakikanyagiwa, wamekuwa hawaruhusiwi hata kusonga mbele. Nafikiri hiyo pia imechangia hiyo hali ya mlemavu kusema hata nikiharibu wakati ninajaribu kuapply siwezi kuchukuliwa. Kwa hivyo kuna hiyo stigma, lakini ningeomba walemavu wenzangu wasichoke. Rome haikujengwa kwa siku. Kuna wise saying ambayo inasema Rome was not built in a day.
Naam.
Mapambano tunapoanza lazima tupambane mpaka tufikie. Kuna msemo unasema atafutaye achoki, akichoka amepata. Kwa hivyo ningeomba walemavu wenzangu popote wanaponisikia, na wazazi wa watoto walemavu ama watu walemavu na marafiki wao, watoke kwa nguvu zote na watumie muda huo kuelimisha walemavu wasichoke.
Naam.
Wakiona tangazo lolote wawaambie ndugu zao wa apply, na tutakuwa na nafasi ya kutetea, kusema kweli huyu alikuwa na qualifications na hakuchukuliwa, kwa nini?
Aha. Kuna swala la tenda na labda swala la mikopo, kuna swala la empowerment kwa jumla kwa wanawake, vijana, watu wanaoishi na ulemavu katika jamii na kadhalika. Unalizungumzia vipi swala hilo ukirejelea watu wanaoishi na changamoto za ulemavu? Labda katika kaunti ya Busia pana tenda zimetolewa kwa kwenye nyinyi kuweza kutekeleza labda miradi mbalimbali, ama unahisi kwamba sekta hiyo bado pana kazi kubwa ambayo inafaa kuweza kufanya?
Kuna kazi kubwa ambayo tunapaswa kufanya. Kwanza, serikali za kaunti zenyewe zinafaa kuanza kuelimisha walemavu juu ya hizo tenda. Pili, walemavu sisi wenyewe hatujachukua hatua ya kusajili kampuni ambazo tunaweza kupewa hizo kazi. Kwa mfano, katika kaunti ya Busia, hivi majuzi niliongea na member of county assembly na akasema alitafuta kikundi ambayo imesajiliwa ili waweze kubenefit kwa hiyo
Tenda.
tenda inaitwa opportunity access to government procurement opportunities.
Aha.
Aliniambia kweli walemavu hawaonekani na walemavu wachache sana wamesajili zile vikundi vya kuuliza kazi kwenye government, kwenye serikali tofauti tofauti za mkoa wa Magharibi.
Naam.
Kwa hivyo ombi langu, walemavu Tunahitaji wasaidiwe. Na shida lingine ambalo linakutana na walemavu, wengi wao hawana uwezo wa kusajili. Hawana uwezo wa kusajili kampuni. Pengine ningeuliza tume la serikali inayoitwa NCPWD kama wanaweza kusaidia walemavu kusajili hizi kampuni, hata wakilipia hiyo baadaye itakuwa mzuri, kwa sababu wengi wao wanashindwa kusajili kampuni.
Naam. Kwa hivyo unamaanisha kwamba shughuli nzima ya kuweza kusajili kampuni ni shughuli labda ndefu, shughuli ambayo kidogo haiko friendly kwa watu wanaoishi na changamoto mbalimbali za kiulemavu.
You are right ndugu yangu Dalmus. Shughuli nzima inahitaji fedha na inahitaji kukimbia huku na pale. Kurejista kampuni si chini ya 20,000, na walemavu wengi hawana uwezo wa kupata kiwango hicho cha pesa. Wachache wenye wameajiriwa pia ni wale ambayo pengine hawajaona uzuri wa kuapply tenders. Kwa hivyo mahitaji ya kuregister kampuni ina kazi nyingi ya kufanya. Kwa hivyo ndiposa ninaomba hata serikali za kaunti kama wanaweza kusaidia walemavu wao, members of county assembly wanaweza kuunganisha walemavu katika ward zao ili waweze kusaidiwa kuregister. Na National Council for People with Disability pia iweze kuhudumia hawa watu hata kifedha, kuwasajilia makampuni, hata kama kulipia hiyo gharama wanaweza kulipa baada ya hawa walemavu kupata kazi.
Lakini nyinyi kama Kenya Union of the Blind, hamuoni kwamba katika sekta hiyo labda nyinyi pia mmefeli katika wajibu huo, kwamba hamjawaleta pamoja hao watu wanaoishi na changamoto za kiulemavu na labda changamoto za kuona, labda kuweza kuwaleta pamoja, kuweza kuwapatia elimu ambao wanahitaji kuweza kuwa nayo na labda kuweza kuwasaidia katika kusajilisha kampuni? Na sio wao tu, nazungumzia vile vile ule muungano wa watu ambao wanaishi na ulemavu nchini Kenya. Huoni kwamba nyinyi pia kwa kiwango fulani labda mjaingia sana kuweza kuhamasisha wananchi?
Kwa kiwango fulani tunaweza kubali tumefeli, lakini kama chama, vyama vyetu hazifadhiliwi na serikali. Na unakumbuka vyama vya wasioona wenyewe wanang'ang'ana kutafuta fedha za kujiimarisha na hawezi kupata fedha za kutosha kuzunguka katika nchi nzima kuelimisha hao watu. Hasa kwa mfano mkoa wa Magharibi, hatuna uwezo wa kifedha. Hatuna uwezo wa kifedha, hatuna wafadhili. Unakumbuka miaka chache zilizopita wafadhili wengi walitoka Kenya. Kwa hivyo ili affect paka vyama vya walemavu. Kwa hivyo kwa kiwango fulani tunaweza kusema tumejaribu kuwafundisha wenzetu waweze kujisajili. Ndiposa nilikuwa nasema ulemavu mkubwa sana ambayo walemavu wako nayo ni ile ulemavu wa kifedha. Wengine wana elimu ya kusajili kampuni, lakini ulemavu wa kifedha inawarudisha chini na iwaruhusu hata kufikia hicho kiwango. Ndiposa niliguzia some time back nikasema kama muungano wa watu walemavu wa Kenya NCPWD kama wanaweza kutusaidia kusajilia ndugu zetu hawa kampuni, kwa sababu hii muungano inafadhiliwa na serikali moja kwa moja. Hii inaweza kutuokoa na kutubadilisha hali ya walemavu katika mkoa wa Magharibi.
Mtazamaji, bila shaka ni mazungumzo katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho, gumzo la siku katika kipindi chako cha West TV Staftahi. Nafurahi kwamba wewe pale ulipo unaendelea kutazama Na kumbuka nazungumza na Bwana Alex Ekirapa, mwenyekiti wa Kenya Union of the Blind katika eneo hili la magharibi, yani Western Region. Ndio huenda asiwe basi mwanasiasa ilivyo desturi ama ilivyo kawaida kila Jumatatu, lakini tunazungumzia watu wanaoishi na changamoto mbalimbali za kiulemavu na labda hasa zaidi watu walio na changamoto za kuona, tukiwa tunawaangazia tukilinganisha ama tukilinganua swala hilo kwa pamoja na masuala ya siasa, masuala ya kiuchaguzi, masuala ya ugatuzi na masuala sawia. Mie ni Dalmus Sakali, bila shaka mwasilishaji wa sehemu hii, na nafurahi kwamba unaendelea kutazama. Tuna takriban dakika 8 kuweza kuhitimisha, lakini kuna swala ambalo lazima tuligusie. Bwana Ekirapa, wewe nitasema kwamba kwa kiwango fulani umewezeshwa ama umejiweza kwa kiwango fulani hadi kufikia kiwango cha kupata nafasi katika serikali ya kaunti ya Busia. Umetaja vile vile mashirika ambayo labda unahudumia, lakini una ndoto siku moja kuingia katika masuala ya siasa, labda kuweza kuwania kiti fulani katika kaunti ya Busia ama popote pale?
Ni swala ngumu Bwana Dalmus.
Naam.
Ni swala ngumu sana kwa sababu pengine tukicross the bridge hapo mbeleni hatuwezi kuyajua mapenzi ya Mungu, lakini kwa sasa sijawahi kufikiria juu ya siasa. Moyo wangu uko kuhudumia walemavu na kuhudumia watu katika eneo langu la ugatuzi ambayo inaitwa Okuleu Village. Kwa sasa sijawahi kufikiria juu ya siasa kabisa kwa sababu mipango zangu nyingi ziko kwa upande wa maendeleo na kusaidia walemavu na kutafuta wafadhili wasaidie walemavu katika kile kijiji na mkoa wa Magharibi. Upande wa siasa bado sijafikiria. Pengine kujenga wenzangu upande wa kisiasa, naweza kuwajenga, naweza kuwaelekeza vile wanaweza kujengwa ili waweze kuwa wanasiasa baadaye.
Mbona hujawahi tafakaria kuweza kuingia katika siasa? Siasa mchezo mbaya.
Siasa kwa kweli katika nchi ya Kenya, siasa inaonekana kuwa mchezo mbaya. Kwanza siasa ni lugha ya siasa sio lugha mzuri. Lugha ya siasa katika nchi ya Kenya ni kuchafuliana majina, ni kutukanana, ni kubandikia watu makosa ndiposa uweze kupata access. Na mimi kweli katika hali hiyo sijawahi kufikiria kama Mkristo, sijawahi kufikiria sana juu ya siasa katika maisha yangu. Hata binti wangu wawili wamekuwa wakiniambia, "Daddy, usijaribu kuingia katika siasa."
Unahisi kwamba hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo ipo kwa kiwango kikubwa sana, kwamba nyinyi watu ambao mna changamoto za labda kiulemavu mnaogopa kuweza kuingia katika ulingo wa siasa, kwa sababu na uhakika ungekuwa katika nafasi ya siasa, labda umezungumzia swala la fedha, umezungumzia masuala mengi, changamoto ambazo zinawakumba watu wako. Huoni kwamba iwapo ungeingia katika labda nafasi ya siasa kiuchaguzi, ungekuwa katika nafasi bora labda kuweza kutatua baadhi ya masuala ambayo huwezi kuyatatua sasa hivi?
Hata mahali niko kwa sasa naweza kufanya msukumo, naweza kuongea na MCA wangu kwa njia fulani na aweze kutetea walemavu popote walipo. Namba mbili, pengine ningekujulisha ndugu yangu, mtu anapozaliwa kuna talanta tofauti tofauti.
Naam.
Kuna walemavu tofauti tofauti ambayo ni wanasiasa asili na kuna wengine ambayo wamezaliwa bila damu ya siasa. Kwa hivyo ndiposa nasema tunaweza kutia msukumo kwa ndugu zetu wenye wana hari hiyo, wenye wana uwezo huo wa kupiga mdomo kweli kweli na kuadvocate. Tunawatia moyo wenzetu wenye wana hari ya kufanya siasa ili waweze kuwa wanasiasa watutetee kule mbele. Na jambo la pili, umeguzia mambo ya uwezo wa kifedha. Kweli walemavu wengi ni wanasiasa wazuri na wanaweza wakapiga siasa hata wafikie kiwango cha kitaifa, na ninaweza kukuambia hata wengine very prominent fellas in this country who are able to become national figures politically, but kwa sababu ya changamoto ya kifedha, Na hawajawahi kuexcel. Na pili, wengine wao kwa sababu ya stigma ya electorate. Electorate bado iko ignorant, lakini mahali electorate imeelimika, au walemavu wanachaguliwa kwa urahisi, kama ndugu yetu Pepela. Pepela alifaulu, aliteuliwa, na alipokuwa stable kifedha akakwenda akapiga siasa na akateuliwa haraka sana, akachaguliwa.
Aha. Na pale pale kwa Pepela, kama sijakosea, Pepela ni mwakilishi wa wadi wa kwanza nchini Kenya ambaye ana changamoto ya ulemavu wa ngozi kuweza kuchaguliwa, kama sijakosea. Lakini umegusia swala ambalo nataka uliangazie zaidi, perception ama kule mtazamo, ule mtazamo ambao basi wapiga kura wanao kuhusu watu mbalimbali ambao wana changamoto mbalimbali za kiulemavu. Unahisi kwamba kazi ipo katika labda kuweza kutoa elimu, ama unahisi kwamba so far not so bad, tukiangazia wale wapiga kura na mtazamo wao, wewe utakapotangaza kwa mfano kwamba unataka kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Busia, utatazamwa katika mizani tofauti na wale wawaniaji wengine, ama unahisi kwamba uwanja kwa kiwango fulani labda umesawazishwa?
Uwanja uko sawa, haijakuwa sawa, haujasawazishwa, hakuna, hatujapewa platform equal, kwa sababu wakati ninaposimama nahitaji fedha ya kutosha kuelimisha electorate kwanza, kwa sababu electorate ndio nguzo ya kwanza kwenye siasa yoyote. Electorate ikiwa imeelimika, electorate ikijua mikakati hupangwa kwenye akili, haipangwi kwenye uwezo wa kuona, ama siasa mipango haipangwi kwa kiwango chako cha kutembea ama kwa kiwango chako cha kusikia. Watu wakijua hilo, hiyo ndio elimu tosha ambayo inaweza kufanya mtu afanye uchaguzi ulio sawa, kwa sababu watu wengi wataona mtu mlemavu mwenye haoni ama yule asiyeongea vizuri ama asiyesikia, watampima kwa kipimo kile. Lakini ukiangalia ufanisi wa mtu, ufanisi wa mwanasiasa, ufanisi wa kiongozi yoyote upimwa kwa akili yake, upimwa kwa uwezo wake wa mtazamo, vile anavyotazama mambo tofauti tofauti katika mazingira yake. Naitwa mazingira ama
Mazingira na mazingira uchawi uchawi kidogo.
mazingira. Kwa hivyo nina jambo la kufanya.
Aha.
Elimu lazima tupewe watu wetu. National Council for People with Disabilities na vitengo tofauti tofauti ya walemavu katika nchi ya Kenya inabidi ikuje mashinani, tuelimishwe, watu wajue ulemavu wa akili ndio ulemavu mgumu sana, kwa sababu usipoweza kupanga mipango zako akilini, you are finished.
Na Aha. Tukimaliza, kuna uwakilishi katika miaka 5 ya kwanza ya serikali za magatuzi. Tuliweza kuona kwa mfano Martin Pepela akiwakilisha walemavu katika bunge la kaunti ya Bungoma, katika kaunti nyingine vile vile walikuwepo watu mbalimbali katika seneti kitaifa, katika bunge la kitaifa na kadhalika. Unaweza zungumzia vipi uwakilishi wao katika miaka hiyo 5 ya kwanza? Na kuuliza swali hili kwa sababu wakati mwingi nafasi hizi za kiuteuzi huwa zinatumiwa sana na wale vigogo wa vyama mbalimbali vya siasa kuweza kutuza wale watu ambao labda waliweza kuwa na mchango mkubwa katika kampeni. Kwa hivyo huenda labda isiwe kulingana na mwananchi zaidi, na kuwa ni kana kwamba wewe ulinifaa hapa, kwa hivyo nakupatia nafasi hii, wewe ulinisaidia kifedha, naomba uniteulie mtu mmoja. Unaweza zungumzia vipi uwakilishi katika miaka 5 ya kwanza ya ugatuzi?
Jambo hilo imeleta ubishi mkubwa sana katika vitengo vya walemavu katika nchi ya Kenya.
Naam.
Nimekuwa niki interact na walemavu sehemu tofauti tofauti katika nchi ya Kenya na pia mkoa wa Magharibi. Wengi wa walemavu hawajatosheka, hawajahisi, hawajafeel wamewakilishwa vizuri, wameona wamekuwa betrayed, kwa sababu wengi wa hawa ndugu zetu wenye waliteuliwa na vyama mbalimbali Hawa ndugu zetu hawajatetea kuwa kwa walemavu, bali wamekuwa wakitetea vyama walioteuliwa, na wengi wao wanaona wengi wa wanachama wa vikundi vya walemavu katika nchi ya Kenya wanaona hawa ndugu zetu wenye walitangulia pale, walifika pale wakasahau hao ni members wa vyama tofauti tofauti katika nchi ya Kenya ambayo inahusika na walemavu. Walifika huko wakaanza kujijenga wenyewe, wakasahau nyumbani. Kwa hivyo walemavu wengi walikuwa wanaomba hawa ndugu zetu wenye wanateuliwa wangeteuliwa kwa vikundi vyao, kwa vyama vyao. Kwa mfano Kenya Union of the Blind wangepewa nafasi wateue mtu wao wanaompenda. Vyama vya kisiasa wangeenda kwenye chama chetu na waulize ni nani anaweza kuwawakilisha kwa njia iliyo bora, kuliko vyama vya siasa kuwateua mtu tu kutoka popote na kuweka pale.
Ipasavyo.
Kwa huyo mtu atetei masilahi ya walemavu katika bunge popote pale.
Naam, ama popote pale. Aha, labda tukimaliza, labda wahusia wote ama lolote ambalo ungependa kulizungumzia wakati tunamaliza mazungumzo haya, Bwana Ekirapa.
Wasia wangu katika nchi ya Kenya, ningeomba wanasiasa kwanza, wazazi wa watoto walemavu na marafiki wa watu walemavu watusaidie kuwatoa hawa watu popote walipo, watuonyeshe wako wapi, kwa sababu wengi wamefichwa, wengi hawaonekani, wengi wamedhulumiwa kwa hali yao ya maisha kulingana na tamaduni tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hivyo tunahitaji hawa watu watolewe, tuwaelekeze shuleni wapate kusoma na wapate kukua katika maisha yao, wasiwe wanaotegemea watu wengine, bali watu wengine pia waweze kuwategemea. Kwa hivyo ombi langu, tuwalete walemavu kwenye picture ili tuweze kuwasaidia. Na ningeomba county governments tofauti tofauti katika mkoa wa Magharibi tuwasaidie walemavu wenye wamesoma, tuwapatie nafasi yao, tusiwahurumie, but let's take them on merit, let's employ them on merit, kwa sababu wengi wao wana uwezo wa kuperform hata kushinda watu wanaosema sio walemavu, kwa sababu wengi wa watu hata pengine wanaofanya katika serikali zetu za kitaifa na serikali zetu za kaunti, wengi ni walemavu kiakili. Unapata hawawezi kufanya kazi hata ambayo wamefanyiwa, lakini mlemavu akichukuliwa anatunza kazi yake mara 10 zaidi ya huyu mtu wa kawaida, kwa sababu anajua akikosea, akiharibu, atapoteza ile kazi na mkate wake utapotea, kwa sababu anategemea pale.
Aha.
Na mwisho, tuna mikakati kwa sasa ya kusajili wale wasioona katika mkoa wa Magharibi.
Naam.
Ningeomba watu katika mkoa wa Magharibi, Vihiga, Kakamega, Busia na Bungoma, tuweze kuwatoa hawa watu, watusaidie, tuwasaidie, tujue tuko wangapi katika mkoa wa Magharibi, na hiyo figures tutashare na county governments, tujue wangapi wamesoma, wangapi hawajasoma, na tujue jinsi wanaweza kusaidiwa. Na partner wetu Safaricom ako interested kujua figures yetu katika mkoa wa Magharibi ili wajue on issues of communication, kwa sababu teknolojia inabadilika, na kama tukijua tuna watu wangapi katika mkoa wa Magharibi, Safaricom watajua jinsi watasimama na sisi kama Kenya Union of the Blind na watasaidika kwa njia fulani.
Kumradhi. Mtazamaji, kufikia hapo basi mie sina la ziada, sina la kuongeza wala kuondoa. Asante Bwana Alex Ekirapa kwa kuweza kututembelea katika studio zetu hizi.
Asante, nashukuru sana.
Bwana Ekirapa, mtazamaji, ni mwenyekiti wa watu wanaoishi na changamoto mbalimbali za kuona katika eneo hili la magharibi, KUB, Kenya Union of the Blind. Alinikataza sio for the blind, Kwamba kuna wale wengine wanajifanya wao ni for the blind, lakini hawatetei lolote, hawafahamu lolote, hawana nia yoyote ya kuweza kufanya hilo. Mtazamaji, shukran. Mie ni Dalmus Sakali, West TV Staftahi, masuala ya siasa hadi Jumatatu ijayo. Kesho itakuwa ni zamu ya jinsia, utamaduni, wanawake na masuala sawia. Usikose basi kuweza kuwa naye Mike Kagongo katika sehemu hii, na ilivyo desturi, sehemu ya kwanza na ya pili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni taarifa kuu, sehemu ya pili ikiwa ni uchambuzi wa magazeti na habari za mitandao, ukiwa naye Eric Lumbasi pamoja na the two Alexes, Alex Nganyi na Alex Odongo. Na kutakia wakati mwema, utazamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia. Saa 5 asubuhi na saa 7 mchana atakuwa hapa Mishiziro kukupasha West TV muktasari na West TV mchana. Nitakuwa hapa saa 2 usiku, kabla yake saa 12 jioni West TV jioni na West TV muktasari mtawalia. Kwa hivyo sikose, niondokapo basi najua sasa hivi ni filamu za Oga, wale ndugu zetu wale wa Oga, my bro, my brother huu bila shaka watakuwa wanachukua usukani kuanzia sasa hadi baadaye baadaye. Shukran Kelvin Kibet, kazi maridhawa ambao umeweza kuifanya. Shukran Karen Papai ambaye basi ndiwe uliweza kunisaidia kuweza kumpata Bwana Ekirapa. Na kutakia wakati mwema, zidi kutazama vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia. Kwaheri. Asante bwana.
West TV, tazama ilivyo.